Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Natumaini uha salama, uhali salama kabisa, asubuhi na mapema mubashara hii leo ikiwa ni siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi leo kama kawaida naanza kwa kufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndilo linalotufungulia ukurasa kabisa hapa, na ile kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia afanya uteuzi wa vigogo. Rais Samia afanya uteuzi wa vigogo. Habari yote utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako Simbachawene ataka Mwingira akahojiwe polisi. Huyo ni Simbachawene ataka Mwingira akahojiwe polisi. Hapa anasema kwamba wasiojulikana wafukua kaburi, hofu ya tanda. Hao ni watu wasiojulikana wafika na kufufua kaburi, hofu ya tanda. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako ACT nayo Wazalendo yawachongea viongozi wa umma. ACT yawachongea viongozi wa umma. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti lako la Majira tuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba usiku mabingwa wa ngumi wamalizikia kwa sare Dar es Salaam. Huu ni usiku wa mabingwa wa ngumi wamalizika kwa sare jijini Dar es Salaam. Okay. Naam, mezani na kuletea gazeti lako la Mwananchi, Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani hapo katika habari picha tukimwona huyo ni striker Mayele. Huyo ni Balala striker huyu mkali, ametupia mabao 4 kwenye ligi kuu bara kufikia sasa katika msimu huu, na jingine likiwa katika ngao ya jamii. Mayele anasema mkae kwa kutulia. Mkae kwa kutulia. Spidi ya mpira hapo tukiona katika tiktaka ya Mayele ambao aliweza kuibanjika hewani, kubinjuka hewani na kutupia bonge la bao la kideoni hapo katika habari picha tukiona ambao ilikuwa ni Yanga akicheza baada ya kutoka mbele kwa mabao 2-1. Pia awatumia message mabeki wa ligi kuu, Msheri alizua upya Jangwani. Okay, alizua jipi tena. Ukizama katika kurasa wa pili unapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Pogba na Mbappe ndo hivyo tena. Hiyo ni dirisha la Januari limebakiza siku chache kuweza kufungwa. Okay, kwa Pogba na Mbappe ndio hivyo tena. Huko nako vigogo waamua mazito Mugalu wawa kitanzini. Huko ni Simba Sports Club, vigogo waamua mazito Mugalu na wawa wawekwa kitanzini. Bila kusahau siku ya tarehe 1 ni Simba vs Azam Football Club. Okay, naam. Katika ligi kuu bara leo siku ya Jumanne ni Coastal Union vs Mtibwa ambayo game inapigwa saa 10 kamili katika viwanja vya Mkwakwani huko Tanga. Okay, naam, hiyo ni gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kuletea gazeti lako ili la Mwananchi. Mwananchi na yenyewe kurasa zake za mbele kabisa nasema kwamba hawa ndio Wahehe na hii ndiyo chimbuko lao. Imekuwaje? Ukisoma ndani katika ukurasa wa 8 unapata taarifa kiundani zaidi kuandika gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele bado inazidi kutujuza kwamba kamati kuu Chadema yajadili hoja tatu leo. Huko nako viongozi watakiwa kuiga ujasiri wa Tutu.
Aha, viongozi watakiwa kuiga ujasiri wa Tutu. Kunako siri zaidi aliyedaiwa kumuua mama yake. Okay, siri zaidi kwa aliyodaiwa kumuua mama yake. Ukizama ndani katika ukurasa wa 6 unapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Nabii Mwingira aliamsha mahubiri yake yatikisa mitandaoni, ya muibua Waziri Simbachawene akiagiza ahojiwe kutafuta ukweli. Polisi kanda maalum yasema atahojiwa ndani ya saa 24. Huyo ni kisa cha huyo Nabii Mwingira aliamsha. Okay, naam. Rais Samia naye amteua Mwamberenge kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Naam. Napo wataalamu waeleza chanzo sumu ya kasa. Hao ni wataalamu, nadhani wameshapata jibu. Kwa hiyo waeleza chanzo cha sumu ya ao kasa. Naam, twende mezani kuletea gazeti lako ila Nipashe. Nipashe nikiona kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba Nabii Mwingira kuhojiwa polisi yatoa saa 24. Taarifa hiyo endelea kuipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Okay, karibu. Kaburi la fukuliwa, jeneza la vunjwa, mwili watelekezwa. Okay, ni wapi na imekuwaje? Ukizama ndani katika gazeti lako hili hili la Nipashe unapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako chanjo uviko 19 nyumba kwa nyumba. Okay, chanjo uviko 19 ni nyumba kwa nyumba. Nipashe nikizo nyuma upande wa michezo na burudani atujuza kwamba Nabi ataja siku ya ubingwa. Hata hivyo akili mbio bado ni ngumu kwa kila nini. Okay, ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Mezani kutoka gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa na linaanza kutujuza kwamba wafungwa 5704 wapata msamaha, wamo wanawake walioingia na ujauzito wenye watoto. Okay, na wafungwa 5704 wapata msamaha. Neki nayo yapata mwenyekiti mpya. Neki yapata mwenyekiti mpya. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Mamia wamzika mama aliyeuawa na mwanae. Okay, huko nako DCI Zanzibar ataka marekebisho sheria ya mtandao. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 19 kiundani zaidi. Huko nako Simbachawene aagiza Askofu Mwingira ahojiwe. Huyo ni Simbachawene. Na Habari Leo kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Nabi ataka wazawa. Huyo ni Nabi ataka wazawa. Huko nako Okwi Aucho watoswa Uganda Cranes. Okwi na Aucho watoswa Uganda Cranes. Okay, na mezani na kuleta gazeti lako la Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba Rais Samia aitangazia neema TOT. Okay, naam. Hapa sema kwamba Rais Samia asamee wafungwa 5,000. Jaji Mwamberenge mwenyekiti mpya wa tume ya uchaguzi. Hivyo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jaji Mwambegele amekuwa mwenyekiti mpya wa tume ya uchaguzi. Huku nako serikali ya kunjua makucha upigaji nauli za mikoa. Okay, TAWA nao yapokea watalii 1120 Kilwa Kisiwani. Okay, gazeti la Uhuru nikiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba 1992 bendi ya TOT ilianzishwa na CCM ili kuleta hamasa. Rais Samia aitangazia neema TOT. Na huko nako Dar es Salaam, Yanga African ubingwa ligi kuu wa muibua Nabi. Okay, ubingwa ligi kuu wa muibua Nabi. Naam. Pablo naye aidi zawadi nono Simba Sports Club. Jamvi la habari ndio ninalo mezani hapa, kurasa zake za mbele naanza kwa kutujuza kwamba SGR yazidi kunoga. Rais Samia kushuhudia utiaji saini mkataba ujenzi kipande cha kilomita 368 kutoka Makutupora Tabora leo Ikulu. Sasa zabaki kilomita 166 kukamilisha reli kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza.
Okay, inapendeza. Makubwa yaibuka ardhi ya chuo cha Waislamu MAM. Okay, ni yapi? Ukizama ndani unapata taarifa katika ukurasa wa 4. Kauli ya Mwigila yaibua serikali. Naam, hiyo gazeti lako la Jamvi la Habari. Tukiligeuza nyuma, anasema Metacha Mnata bado ni mchezaji halali wa Polisi Tanzania. Huo uongozi wamesema kinachoendelea ni tetesi za mitandao. Yanga yajibu haina mpango wa kumsajili mlinda mlango huyo. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga Africa. Gazeti la Jamhuri kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mshiriki wa mwenyekiti aingia matatani, ni mfanyabiashara Arusha adaiwa kushiriki uwindaji haramu. TAWA wapeleka picha kuthibitisha uhalifu anaodaiwa kushiriki. Amewahi kutozwa faini kwa kujaribu kutorosha madini. Aomba Jamhuri lisiandike chochote akidai haya mambo yananipa presha, abadilika. Okay, mshirika wa mwenyekiti aingia matatani. Okay, amesema makosa matano yaliyofanyika yawekwa wazi. Ni yapi katika katiba mpya? Makosa matano yaliyofanyika yawekwa wazi. Gazeti la Jamhuri, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Baba Gaston mtunzi wa Kakolele wimbo usiochuja. Okay, utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 23. Kunako mambo matatu, mechi ya KMC vs Simba Sports Club, mabao matatu mechi ya KMC na Simba Sports Club. Na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti na siku ya leo tarehe 28 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi nakutakia asubuhi njema kabisa na iliyokuwa tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.